Heri ya Krismasi, heri ya Krismasi wapendwa watazamaji wa Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois. Anawatakia sikukuu njema wapendwa watazamaji. Leo nitafundisha remedy moja. Hii remedy nitaitoa kama zawadi kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi. Remedy hii nimeifanya mwenyewe kwa muda wa wiki 3 na nikafanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ninaitoa kama zawadi. Remedy hii nimeshaifanya kama mara 4 5 na karibia mara 4 zote. Nimeifanya mara 5 mara 4 ikanipa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo ninaitoa kama zawadi kwa ajili ya Christmas. Hapa karibuni nilikuwa na shida sana na gari. Huko nyuma nimewahi kuwa na magari lakini nikaja nikaishiwa pesa kabisa, nikafilisika, nikayauza yale magari yote. Sasa kukaa bila gari, mtu ulishazoea kutembea na gari, inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo nikawa nahitaji gari, wakati mwingine unatoka na watoto, unajua usafiri wa umma kidogo kuna vurugu vurugu. Wakati mwingine nina safari ambazo natakiwa niamke saa 9 usiku, labda kwenda kutuma mizigo ya wateja mikoani saa 9 usiku, unajua usalama unakuwa sio mzuri sana. Lakini kikubwa nilihitaji gari kwa ajili ya mizunguko yangu ya kazi na safari na kila kitu. Sasa nikajiuliza nitatoa wapi hii hela? Sasa kwa sababu ninaamini nguvu za universe, nikaamua kufanya remedy moja na nitakufundisha hapa leo. Hii remedy imenikubalia kwa 100%. Kwa hiyo nilichofanya nilichukua karatasi nyeupe kama hii. Nikaandika hitaji langu mara 7. Nikaandika jina langu mimi mara 7. Mimi Lois, nikataja ubini wangu, ninataka gari aina fulani. Mimi Lois ninataka gari aina fulani. Nikaandika mara 7. Halafu nikaipulizia pumzi yangu mara 7. Halafu nikaikunja hii karatasi kunielekea mimi. Kwanza na manifest. Nikaanza kumwambia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa nguvu za ulimwengu, nahitaji gari Mwenyezi Mungu, nahitaji hiki, nahitaji gari, nahitaji gari ambayo haitanisumbua, nahitaji gari mpya, nahitaji hivi na hivi na hivi. Nika manifest. Mpendwa mtazamaji, baada ya kumanifest, nikaichukua hii karatasi nikaikunja kunielekea mimi. Halafu nikaiweka chini ya mto. Nikaweka chini ya mto. Unachukua kimto kidogo kama hiki, halafu unafunga. Utakuwa unainenea hii karatasi kila ukitaka kulala, unaitoa, unaiombea hii karatasi. Unasema asante Mwenyezi Mungu, asante universe kwa kunipa gari. Nitapata gari, sitapata ajali, nitapata pesa ya kununua gari. Na unataja aina ya gari unayoitaka. Kwa hiyo unaweza kumanifest kitu unachotaka. Unaweza kuwa unataka gari, unataka nyumba, unataka kiwanja, unataka mtaji. Nikitaka kulala usiku, kawaida nalala saa 6 usiku, naichomoa hii karatasi naiombea. Nikimaliza nairudisha ndani ya mto. Nilifanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Siku ya 7 asubuhi sana saa 11 niliamka nikaichoma hii karatasi. Alafu ule majivu yake unapochoma uwe na chombo pembeni, majivu ya ile karatasi utayaweka kwenye mkono, yakishapoa puliza. Sema ninashukuru, ninapokea gari. Nikapuliza juu. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za universe, kwa nguvu na umeme mkali ulioko ndani yangu, ninapokea gari. Sasa nimefanya wiki ya kwanza, nikafanya wiki ya pili, hivyo hivyo, kila baada ya siku 7 naichoma ile karatasi. Wiki ya 3 nikaota ndoto na safiri kwamba ninatakiwa niondoke hilo eneo nililopo. Nikajiuliza kwa nini? Ila nikasema basi acha nisafiri. Nikaamua kutunga safari, nikaenda mahali tu, nikakaa wiki 2. Nikiwa kule nikashangaa ile ardhi ya huko nilikoenda sijui ilikuwa na kitu gani. Nikashangaa pesa zikafunguka ghafla. Huyu ananitumia, huyu ananitumia, huyu ananitumia. Ndani ya wiki 2 niliweza kupata ile hela ya kununua gari. Kwa kitu ambacho nimenoti, wakati mwingine hupati mafanikio kulingana na ardhi uliopo. Unaweza kuwa unahangaika, unaenda kwa waganga, unafanya hiki, una manifest kila kitu, kumbe shida ni ardhi. Na ndio maana wanasema sana komboa ardhi kwa chumvi ya mawe. Kwa kitendo cha mimi kuhama tu kutoka katika ile ardhi niliyokuwa, nikaenda mkoa mwingine kwa wiki 2, nikapata ile hela. Yaani kama vile bomu limefunguka. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa sana, manifest kwa kutumia nguvu ya moto. Unaombea hitaji lako siku ya 7 usiku, alfajiri sana. Choma, tumia nguvu ya moto, sema na imekuwa, napokea, napokea hiki, napokea kazi, napokea hiki.
Fanya kwa siku 21, wiki 3 mfululizo, ila kila baada ya siku 7 nanilii unachoma ile karatasi. Kwa hiyo mafanikio yako wakati mwingine yanatokana na kuhama eneo ulilopo, ardhi uliopo. Ushaona umehangaika sana zaidi ya miaka 3 katika eneo moja na ufanikiwi, hama ile eneo, jaribu maeneo mengine. Jaribu maeneo mengine. Kuna ardhi zingine unaweza ukafika mahali ikakupokea vizuri na ukabarikiwa sana sana sana. Na nitoe tu mfano wakati wa Sodoma na Gomora. Wakati wa Sodoma na Gomora kulitokea moto mkali sana. Mungu aliwaambia kina, nafikiri alikuwa ni Ibrahim, hama ili eneo. Na kweli baada ya kuhama ile eneo, Mungu akashusha mvua ya moto katika nchi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo wakati mwingine ardhi uliopo inaweza ikakusababishia ukawa unapata mikosi, huolewi, huoi, biashara zinakufa, unaugua, kumbe shida ni ardhi uliopo. Kwa wakati mwingine jaribu kubadilisha pia na ardhi. Usione umekaa mahali zaidi ya miaka 3 na ufanikiwi, hama hilo eneo, jaribu. Kama umejenga nyumba unaweza ukaipangisha kwa muda. Acha chumba chako kimoja viwili, jaribu ardhi zingine. Naitwa Tabibu Lois na ninaamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na usipoelewa hapa YouTube hizi remedy ninazofundisha, utalipia kidogo hela ya ushauri. Na pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu magonjwa sugu, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa za uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, ugumba, chango, matatizo yote ya kizazi, magonjwa ya tezi dume kwa wanaume wazee, mshipa wa ngiri au hernia, appendix. Utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 4, utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kwa ajili ya kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota kwenye jicho hili jeupe kuelekea jicho jeusi. Dozi ni mwezi mmoja. Mtoto wa jicho, presha ya macho, hiyo dozi yake ni miezi 2. Kikubwa uwahi, hasa kwa upande wa presha ya macho, wahi mapema kabla macho hayajazimika. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, pumu, asma. Meno na kutibu kwa wiki 1, pumu au asma na kutibu kwa wiki 3, unapona kabisa. Asma ni kile kifua cha kubana kinafanya fyu fyu kama filimbi. Tunazo dawa kwa ajili ya kupunguza unene. Kama upendi kuwa mnene, ipo dawa inapunguza kilo 5 ndani ya siku 10. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, maumivu yote ya mifupa. Mtu unachuchumaa unashindwa kuinuka, dozi ni ya wiki 2 mpaka 3, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Na tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi wake ameondoka ama anakusumbua ndani hakuna amani. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 na atatulia kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa biashara. Na wewe biashara zako haziendi, mambo yako hayaendi. Na tunazo dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Ukiwa na swali unaweza ukanitumia message WhatsApp kwenye namba ya simu ya 0622 074 085. Nakumbusha tena, usitume voice, nitumie message ama unipigie simu. Na kwa mlioko nje ya Afrika ninatuma kwa ndege DHL, na mlioko nchi za Afrika hasa karibu na Tanzania ninatuma kwa basi. Kuna basi nyingi sana zinakuja Dar es Salaam, zinakuja Kampala, huwa tunatuma mizigo kwa njia ya basi. Na kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikutakie heri ya Krismasi na mwaka mpya. Asante kwa kunitazama. Bye.